Amina,
Rebeka.
nashindwa kuamini macho yangu, nashindwa kuamini macho yangu nilichokiona.
Nini tena mume wangu?
Hey!
Ulichokiona?
Huyu mtoto lana thumak, mwezi wa Ramadhani wote huu mtu anafanya mambo tofauti. Yule mtoto lana thumaka
Nini tena mume wangu?
ameshaharibika. Hatuna mtoto, hatuna mtoto hata mara moja.
Ba Amina kafanya nini?
Hivi yule wa kushushwa na gari hapo mchana wote mbele, mimi naona
Subhanallah. Amina huyu huyu.
natoka msikitini namuona anashushwa na mwanamume asiyemuoa kwa ndoa. Kweli hey, nachelea kuchinja mtu,
Eh? Ba Amina na Ramadhani yote hii.
nitachinja mtu.
Mrudie Mungu wako Baba Amina.
Pamoja na hayo nashindwa kujizuia.
Na basi pole pole mume wangu.
Acha niongee, acha niongee,
Pole pole mume wangu na kuomba kwa hili mume wangu.
nashindwa kujizuia.
Isezea mume wangu, isezea.
Amina, Amina, kwa mafundisho ya dini gani? Kwa mafundisho ya dini gani? Amina, kwanza leo si mwanangu.
Mume wangu usiseme hivyo.
Ndiyo naongea.
Usiseme hivyo mume wangu, unapata dhambi kwa Mwenyezi Mungu mume wangu.
Mke wangu, kaa na mwanao, kaa na mwanao, ongea naye, nitamchinja mtu mimi hapa.
Punguza. Baba Amina. Baba Amina.
Sitaki kusikia hiyo. Mama Amina,
Rebeka mume wangu.
mimi nashangazwa sana na vitendo vya mwanetu. Hizi tabia anazozianza amefundishwa na nani? Nani amemwambia awe na tabia chafu kama hizi? Mtoto ameharibika, mtoto ameharibika.
Mume wangu. Mimi naona Amina ni bara hii iliyofikia. Lakini tumuombe Mungu sana. Haya yote yatakwisha.
Unavyofikiria wewe, tutumie mbinu gani au dawa gani tuhakikishe Amina anakaa katika mstari ulionyoka? Tutumie mbinu gani?
Kweli mume wangu nimekusikia. Nitakaa na Amina nitamueleza. Na nadhani atanielewa tu.
Kazi kwako sasa
Toa hofu. Na Amina tumefundisha misingi ya dini.
sana.
Kwa hiyo mimi naona kwamba hawezi kutushinda. Bado tumuombe Mungu mume wangu na tuelekeze haya maombi yote kwa Mwenyezi Mungu. Na kwa Mungu mume wangu halishindikani kitu.
Nimeshakuelewa wanachomaanisha, lakini sasa huyu ni binti yetu, wewe na mimi, wa pekee. Kuna ya kumwambia mimi, lakini kuna ya kumwambia wewe kama mwanamke mwenzie. Kaa na mwanao sasa, ongea naye akuelewe na afuate misingi anayetaka Mungu. Mke wangu, adhabu zipo kuanzia kaburini mpaka siku ya Kiyama kwa vitu kama hivi, maana sisi ndio wakunusurika na adhabu ya Mungu kwa huyu binti yetu. Sasa tukienda kinyume tofauti, tutapata shida siku ya akhera. Duniani tunapita, mke wangu, akhera ndo kwenye makazi. Tumechuma nini katika hii dunia? Tumuogope sana Mungu, tufuate mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaa naye, kaa naye mke wangu, usinipe moto, usinikoseshe raha mimi na Mola wangu. Na kuachia wewe. Tumsalimu Mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Kaa naye, kazi kwako sasa. Haya, asante.
Haya mume wangu nimekusikia. Amina binti yangu.
Ndiyo mama.
Hivi unajua kwa kiasi gani umemkwaza babako? Unachokifanya hakimpendezi Mungu. Hata sisi wazazi wako Unajua umeelewa katika misingi ya dini. Hayo unayoyafanya umeyatoa wapi?
Nimefanya nini mama? Na ni tabia gani hizo unazoziongelea? Mbona sikuelewi mamangu?
Sura yako, macho yako, umebadilika mwanangu, hukuwa hivyo.
Nimewasikia yote mlikuwa mkiongea na baba. Mimi pia mwanadamu, naweza kosea. Kwa hili kweli nimekosea mamangu. Wewe ni pepo yangu na wewe ni kila kitu kwangu. Naomba unisamehe mamangu, sitorudia tena.
Nimekusamehe mwanangu. Kama kweli huyu mwanamume anakupenda, afate taratibu za dini.
Sawa mama, nimekuelewa na nimekusikia mamangu, na nitamwambia kila kitu. Nakupenda mamangu.
Nakupenda pia.
Naam mamangu, nakusikiliza.
Sawa baby, nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie.
Naam mamangu, nimesikia wito wako.
Mimi naona tumekaa sana, tumefanya mengi, tumezunguka hapa na pale, tena hususan kwenye huu mwezi wa Ramadhani. Ila baby, nimekaa nimefikiria, nimeona tumemkosea sana Mungu sana, tumefanya mengi maovu,
Yeah.
tumemuasi sana. Sasa baby, kuna kitu mimi nilikuwa nataka kukuomba wewe. Naomba ufuate taratibu ya dini ya Kiislamu baby wangu. Kama ni vipi ubadilishe dini unioe, niwe mke wako uwe mume wangu, ili tuishi kwa amani, tuishi kwa raha, tuzidi kupendana kuliko hivi. Beni, tutafanya mambo haya mpaka lini? Yaani toka Ramadhani ianze baby wangu, sijafunga hata Ramadhani moja. Nasingizia nimefunga, kumbe sifungi, kwa sababu siwezi kujizuia kukuacha wewe. Na mimi ni ukiangalia ni mtoto wa Kiislamu, nimesoma dini baby wangu, lakini najikuta natoka naacha kazi za nyumbani, namwambia mama naenda madrasa, kumbe nakuja kwako Beni. Nimefanya mangapi kwako? Basi nisikilize na mimi japo mpenzi wako. Hilo ndo nimekuitia, yani la umuhimu. Naumia, nafsi yangu nami inanisuta. Ukiangalia mimi nimetoka kwenye madhehebu ya dini, ndio hii babangu ni mwenyekiti wa msikiti. Akija kusikia mambo itakuwaje? Ama pale watu mtaani watanichukuliaje? Na watoto wananijua, wanajua hadi elimu yangu. Na mimi kukaa mbali na wewe siwezi kabisa. Beni, nakupenda. Unalitambua hilo najua.
Sikia nikwambie mama, nakupenda sana. Nakupenda, nadhani hilo unalitambua. Na wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. I love you. Ila nadhani unatambua process ni ndefu. Mimi ni Mkristo, wewe ni Muislamu. Inatakiwa nifuate mpangilio ili niweze kuyatimiza hayo yote. Usijali, wakati ukifika kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nipo kwa ajili yako.
Beni, unamaanisha nini ukisema hivyo? Au unipendi bebe wangu?
Ah, no, no, hapana. Nakupenda sana, usiseme hivyo. Nakupenda. Ila kila kitu kitatimia ukifika wakati. Tutakuwa pamoja.
Kweli?
Yeah.
Basi sawa bebe. Acha mimi niwahi nyumbani. Taonana.
Haina shida.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Bye. I love you.
Natamani mke wangu hata Mungu anichukue mimi.
Hapo tena unakufuru.
Sio kukufuru.
Unakufuru.
Karibu Peter.
Peter. Ah!
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Chuma pesa.
Balozi.
Karibu.
Shukrani. Salamu alaikum mama.
Wa alaikum salam baba.
Wema. Haya, shukrani.
Wema, karibu.
Haya za hapa.
Nzuri za nyumbani.
Salama bwana.
Wema.
Bwana we. Mapema yote hii bado hata usiku haujachwa.
Umekuja hapa uwanjani kwetu kwema nyumbani?
Balozi, mimi nilipotoka ni kwema. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuamsha salama, tumeshinda salama. Kuna jambo limenileta kwako, na hakuna kilichonileta zaidi ya neema katika nyumba yako.
Neema hapa kwetu.
Neema. Na kama utaniruhusu nizungumze mbele ya mama, basi nizungumze
Mke wangu, mpenzi wangu Razizi, tafadhali naomba radhi. Hebu nipishe kidogo niongee na mgeni. Tafadhali.
Shaka mume wangu.
mama, lakini tusameane.
Niko uani. Hapana, hamna wasiwasi.
Tusameane.
Hamna wasiwasi.
Uniwie radhi lakini mama.
Hamna wasiwasi baba.
Ugeni huo. Bwana mke nimepata.
Mama nimemuona.
Ila bwana wewe unachonifurahisha, umepata suna za Mtume.
Ndevu hizi.
Yes. Mimi nafanana na mke wangu.
Lakini Waswahili wanasema mke ukizeeka naye unafanana naye.
Na kwa hiyo mimi nafanana na mke wangu.
Maneno hayo umeyasema wewe.
Tuachane na hayo ndugu yangu.
Sasa balozi, balozi, kama unavyojua mjumbe wa hauawi, talishi yapigwi mawe.
Leta kaifa. Ni kweli. Ni kweli.
Mimi jana nimepokea taarifa, kuna kijana amenitafuta, mashallah, akajaliwa kuniona, ameniona, akazungumza alichokuzungumza, nikamwambia hilo mimi naliweza. Nikamwambia balozi Msisili, mimi wangu pale, mimi nyumbani kwetu, shida yako. Nikamsikiliza shida yake, nikamwambia hilo jambo la kheri, hilo jambo zuri, lakini ungeniambia nipeleke sumu ungenishtua,
Shari. Na.
lakini hili alilonituma sina shaka nalo, na hili nikilifikisha kwako najua wewe litapita tu. Kuna kijana anaitwa Rashid Salim, ni mtoto wa mzee Mabwela.
Kafanyaje?
Sasa huyu kijana anataka kuoa katika nyumba yako, kaona mke
Huyu binti yangu mimi Amina.
huyu huyu Amina. Sasa mimi nimetumwa kwako nifikishe ujumbe, kama utaridhia kama mzazi, basi utaratibu ufuatwe.
Kama kweli wahenga wanasema penye koo jogoo haichezi mbali.
Naam.
Nasema karibu sana.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Kama kweli hiyo ni neema.
Takbir.
Maana ndugu yangu, tunda likishaiva lazima liliwe.
Hakuna ubishi kwenye hilo, ubishi hakuna.
Haliozei mtini. Wakati wake binti yangu umefika kuolewa. Mimi nimelipitisha.
Balozi, mimi niseme kwamba nashukuru kwa hilo, kwa sababu vijana wetu hawa, yule ndio anakuwa mwanao badala ya mtoto wako.
Tena nachelea kukwambia hivi, katika siku ambayo mimi nimepata furaha ni leo. Cha msingi tunaenda kafanye hima, kaa nao, wasiangalie pesa. Mimi nasema hilo limepita.
Mashaallah.
Fulani iliyokuwa naye imepitiliza kwa leo, limepita. Wanakaribishwa hao watu muda wote, masaa yote, walete posa, walete barua, hata kama sipo, mkimkabidhi mke wangu basi ndio mimi. Ruhusa, ruhusa ili swala lipite, maana sasa mnajenga stara na udugu, stara na udugu.
Na
Mimi nautaka udugu. Karibuni sana uwanjani kwangu.
balozi, wallahi mimi nakushukuru katika hili, na naomba Mwenyezi Mungu azidishe neema katika nyumba hii na awazidishie maradhi awapunguzie, kwa sababu katika watu ambao wanafanya maamuzi ya haraka hawajiulizi mara mbili umo.
Karibuni tulipitishe hili kwa gharama yoyote, ikiwezekana bwana we, hata msahafu hapa unapokelewa.
Ni kabisa. Mashaallah, kwa sababu tumeamrishwa katika mambo matatu. Mtu anapokufa tumzike haraka, mtu anapotaka kusilimu basi asilimishwe haraka, na mtu anapotaka kuoa basi haozeshwe haraka. Sasa katika haya mimi naomba tushiriki katika hili kutaka kuoa, twende haraka ili ndoa ipite.
Karibuni sana
Basi wacha mimi nikukimbilie.
bwana, muda wa futari unakaribia bwana.
Balozi, wewe hujataka haya, ungetaka haya wewe ungenialika.
Basi
Mimi leo na mwaliko wangu.
hamna shida mwana. Bwana nenda
Bwana
bwana, sikutoi.
balozi, bana wewe basi wewe baki, wewe kuwa na amani bwana.
Asante sana. Amina, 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 amina.
Eh? Ya bwana.
Mama Amina, Mama Amina, njoo upate neema.
Rabeka mume wangu.
Ama kweli neema.
Naona umefurahi mume wangu.
Ah, sana sana.
Eh?
Mwenyezi Mungu anakuondolea kero sasa.
Mama, mama nakumbukia leo. Mashallah, naona mama unailingania dini yako.
Naam mwanangu. Hasa kipindi hiki cha Ramadhani yatupata tumshukuru Mungu, tusali kwa sana, tutoe swadaka, ndio Mwenyezi Mungu alivyotuelekeza.
Lazima tuyafuate. Ila mama naona leo una furaha.
Ni kweli. Namshukuru sana Mungu na ninakushukuru wewe mwanangu pia.
Mimi tena mama,
Ndiyo mwanangu. Umeufanyia kazi ushauri wangu. Yapasa kutambua wewe ni mchumba wa mtu sasa.
chumba wa mtu?
Ndiyo.
Mimi mama nimechumbiwa na nani?
Kwa jina simtambui, lakini wale washenga jinsi walivyokuwa wanajieleza kama ni mtu ambaye unayemtambua. Kwani hujawahi kuongea naye kuhusu swala la ndoa?
Nilimwambia, lakini akuonyesha utayari kwa sasa.
Mara nyingi Amina, wanaume huwa wanakubali kumwangalia yule mwanamke anataka kumuoa ana uvumilivu gani katika ndoa. Yatupasa tumwamini Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwanangu, yale madhila yote yanataka kufika yanaenda kukuepuka mwanangu.
Sawa mama, mimi niko ndani.
Haya, sawa mama.
Ndugu zangu, nafikiri kila kitu kiko sawa.
Naam.
Bwana Chuma, zoezi letu tumemaliza kila kitu, hakuna kilichobaki. Vile nilivyoagiza na nyinyi mmetekeleza. Tumemalizana. Mahali tushapokea, tushapanga tarehe, kila kitu kiko sawa. Lakini kama ilivyo ada, sisi Waislamu lazima tutambulishane, tujuane. Bi harusi amjue bwana harusi na bwana harusi amjue bi harusi. Huo ndio ungwana na ndio mila zetu sisi Waislamu.
Balozi Msisili, kiukweli mimi nimefurahi sana na nimemshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na kwa bahati nzuri bwana harusi tumekuja naye, yupo nje, maana tulimweka nje pengine mambo yangekuwa tofauti. Lakini kwa hili bwana, hebu muite bwana harusi. Maana tukajua kidogo mambo yanaweza kawa tofauti hapa.
Hapana, amepata ruhusa, aje tumuone mkwe wetu.
Haina shida. Karibu sana bwana.
Asante sana. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Salam.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba mwanangu, karibu baba.
Asante.
Karibu sana.
Kaa kitako.
Aya.
Karibu sana Mama Amina.
Naam mume wangu.
Bwana harusi kishafika, tushamuona. Naomba kanitie bi harusi
Ngoja niende.
tafadhali. Hapa bwana hakiharibiki kitu, hakuna shida.
Bwana, sisi tunakushukuru sana. Kiukweli umeonesha mfano wa kuigwa.
Sisi tunapita kwenye njia ya dini. Mama, kaa kitako. Huyu bwana hapa anaitwa Rashid Salim, ndio bwana harusi, mumeo mtarajiwa. Bwana Rashid Salim.
Ndiyo baba.
Huyu anaitwa Amina wa Msisiri, ndio bi harusi, mkeo mtarajiwa. Na Amina huyu ni mpambe wa bwana Rashid na huyu ni mshenga. Karibuni sana jamani.
Asante sana baba, nashukuru sana kwa ukaribisho wako. Bi Amina.
Naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yeye kunikutanisha na wewe. Japokuwa kila siku huwa tunaonana, lakini hatujapata bahati ya kuwa pamoja tukazungumza. Bi Amina, moja ya sifa ulizonazo hapa mtaani sio mzuri. Umekuwa na sifa za ubaya, kufanya matendo mabaya. Hivyo mimi Bwana Rashid nimejitokeza kwako kwa lengo la kuja kuhitaji ridhaa ya kwako wewe, ili mimi nije nitoe barua kwenu. Kama Mwenyezi Mungu atajalia hichi ninachokisema ukakielewa vizuri, basi inshallah muda si mrefu tutaingia katika sunnati nikah. Uwe mwanamke ambaye unaweza kunihudumia mimi nyumbani kwangu.
Bwana Rashid alikwambia mimi na shida ya nusra nani? Mimi hiyo nusra yako la sitaki. Alafu mimi mshenzi, nina tabia chafu, nitaweza kwenda kufanya mambo mazuri kwenye hiyo ndoa? Maana nitafanya yale yale machafu tunayofanya nje tu. Kiufupi tu Bwana Rashid, mimi sina shida ya nusra. Wapo wenye shida na nusra. Mimi hata bado hata ile chembe kusema nataka nusra leo hata kesho sinayo.
Bi Amina, nina uhakika wa 100% mimi naweza kukubadilisha wewe. Hata kama baadhi ya watu unaamini wanashindwa kukubadilisha, mimi ninao uwezo mkubwa nikawa mwarobaini kwako wa tiba ya kukubadilisha wewe, tukaishi kwa pamoja na tukaishi maisha yetu kwa raha.
Vipi?
Amina. Amina.
Mwache mke wangu. Mnajua ndugu zangu, yule bado mtoto mdogo sana, bado mwali yule, ana mambo ya kiaibu aibu aibu. Kwa maana nimemlea kwenye maadili ya dini. Unajua dini yetu
Balozi. Mimi nimeelewa kwa sababu mazali bwana harusi mwenyewe ametabasamu na amenifurahia hili. Hakuna kilichoharibika.
hakuna, hakuna.
Eh? Mwenyewe amependezwa naye kweli kweli bwana.
Wanapendana.
Hapana.
Mke wangu, wanapendana watoto.
Kikubwa mimi niulize kitu kimoja tu kwamba kuna mabadiliko ya tarehe ya ndoa.
Tarehe ya ndoa iko vile vile, nani aipangue? Nani aipangue? Hakibadiliki kitu.
Basi hili limekwisha. Sheikh, sisi tunafurahi kikubwa bwana harusi mwenyewe meno yote nje.
Na chuma, hesabia mke umepata.
Basi aza salamu alaikum
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
taala wa barakatuh. Basi Sheikh Rashid, si tuombe ruksa.
Naam. Inshallah.
Tarehe iko vile vile, mambo vile vile, bam bam.
Baba, usishtushwe na yale.
Naam.
Usichana ule
Sawa.
mke utapata.
Asante sana baba.
Asante sana na mimi nashukuru. Karibu sana babangu.
Asante baba.
Balozi.
Naam.
Basi.
Wala chuma wala mambo yake kitoto mke wangu. Jamani, kama nilivyotangaza kuhusu harusi ya huyu binti, tumekaa, tumepokea posa, tumeelewana, tukapanga mpaka tarehe ya shughuli. Lakini shemeji, huyu mtoto wetu mimi ananishangaza sana sana. Mtoto huyu mimi nimempa dini hasa. Nimenunua majuzuu, misahafu ili aijue dini, lakini ananikataa sasa hivi, ananikana, ananijibu ovyo, anafanya anavyotaka yeye. Cha ajabu, huyu hataki kuolewa katika hii posa tuliopokea. Hataki shemeji, hataki, ananichanganya kichwa changu mimi. Sijui nifanyeje, sijui. Malezi gani haya? Pumbavu gani unaofanyika hapa? Kwa hiyo nimeamua kuitisha kikao hiki, tukae hapa tuelewane, tuelewane.
Sawa shemeji, mimi tumekusikia. Hiki kikao inabidi Amina atupatie jibu litakalotoa mwafaka wa swala hili. Amina, kwa nini umeonesha nidhamu mbovu mbele ya wageni?
Mjomba, nisingeweza. Baba anawezaje kuchukua posa na mahari pasi na kunishirikisha? Ina maana amejiamulia tu yeye mwenyewe.
Funga mdomo wako wewe. Nani aliyokupa ruhusa ukenue domo lako na useme mbele yetu sisi wazazi wako? Nani? Wewe, wewe mshenzi wewe. Lana wewe.
Baba, hata iweje mimi siko tayari kuolewa.
Nimesema kelele, kelele. Utaolewa, utaolewa.
Mume wangu, usio na hasira hizo.
Hata iweje baba? Kweli haki wainkane mura. Sema kweli japo moyo unauma baba wangu.
Amina, Amina, mrudie Mungu wako mwanangu.
Mimi siko tayari baba.
Natamka kwamba huyu si mtoto wangu, na kuanzia leo natoka katika nyumba hii, nakokwenda nakujua mimi mwenyewe, namkimbia huyu. Wewe, wewe mshenzi, wewe nitakuua mimi.
Shemeji, acha shemeji, acha. Punguza jazba. Hili ni jambo linaongeleka na linaweza likafanikiwa. Shemeji, usitamke maneno hayo.
Mume wangu, maneno gani hayo unaosema?
Shemeji,
Na Ramadhani yote mume wangu, mrudie Mungu wako.
Wewe. Sasa shemeji, nisikize na mimi ninavyoongea. Yes, kasema maneno yake mbele yenu, na mimi nasema maneno yangu mbele yenu nyinyi hivyo hivyo, kwamba kuanzia leo mimi siko tayari tena kuishi katika hii nyumba.
ndio.
Mume wangu,
Huyu mtoto kanifedhehesha.
Shemeji, mbali mtoto.
Usiniangalie, sio babako mimi.
Hayo maneno hayafai.
Mbwa wewe.
Shemeji, hayo maneno
Shenzi mkubwa wewe.
mume wangu,
hayafai.
Na
mrudie Mungu wako.
Usifike huko.
nasema shemeji yangu na mke wangu, mimi kuanzia hivi sasa siko tayari kuishi hapa tena. Popote nitapokwenda mimi, hata majanini nitakwenda kukaa, lakini sio hapa. Kwa heri.
Vipi mamangu? Mbona umenipigia simu ya mbio mbio sana? Unajua umenichanganya.
Yaani baby, yani pia yani shukuru nimekufuata pale ukaja, yani tukaja mpaka hapa. Yaani baby mimi sielewi, mwenzako sielewi, yani sielewi. Yaani nachanganyikiwa mpenzi wangu.
Nini shida?
Baby, huko nyumbani kumevurugika, yani kuna matatizo, matatizo, matatizo matupu yani.
Nini tena umeshaanza kuchanganya tena?
Yaani baby ninavyokuambia, babangu ameniforce mimi niolewe kinguvu, yani nataka sitaki niolewe. Na hivi ninavyokuambia nimemkatalia, sitaki kuolewa kabisa. Amechukua maamuzi makubwa na ni magumu. Hayupo nyumbani, yani siku ya tatu. Hatujui anapokula, hatujui anapokaa, yani hatujui chochote. Yani hapo nimechanganyikiwa, nimechanganyikiwa. Huko mama nyumbani ni kilio, yani baby sielewi. Ndio maana yani nikakuita hapa mpenzi wangu.
Sasa okay. Why? Sasa naomba nikuulize swali. Why inakuwa hivi? Mmejaribu kutoa taarifa kituo cha polisi?
Hapana.
Je, mahospitalini mmefuatilia? Maana ni binadamu. Eh?
Hata akili hamna baby, hapana. Tujaenda kokote unavyotuona.
Lakini Mimi naona mngefanya jambo moja, kwa sababu ujue mzee ni mtu wa dini dini sana yule, ni mtu wa dini na Waislamu wana tabia zile za kutoka makundini zile, wanalala misikitini. Mmejaribu kulifuatilia hilo?
Baby, inatosha. Tuachane na hizo mada kabisa. Yaani sitaki hata kuzisikia. Yaani ninachotaka sasa hapa kujua. Yaani ninachotaka tu sasa hivi kujua tu lengo hili. Mimi na wewe hatima yangu basi. Yaani sitaki kingine chochote. Nataka kujua hatima yangu mimi na wewe ipo vipi? Maana hata sielewi kabisa. Sielewi baby.
Down baby, down down. Ina maana wewe uelewi kama mimi nakupenda? Naomba unielewe. Mimi nipo kwa ajili yako. Moyo wangu una nafasi ya mtu mmoja tu. Eh? Nimeshakwambia mimi nitakuoa. Wakati ukifika tutafanya hayo yote. Eh? Uniamini?
Nakuamini mpenzi wangu.
Please, please, I love you, I love you. I love you so much, Amina.
Najua hilo baby, lakini okay sawa.
Okay.
Nakupenda bibi wangu.
Haina shida mama.
Basi sawa, acha mimi niwahi maana mama yuko peke yake hapo.
Sasa wewe vipi sasa kama hivi njiani umenisimamisha tu ghafla? Ingia kwenye gari nikupeleke hata nyumbani.
Hapana baby, huko nilipokutoa pia inatosha. Hapa hapa tunaenda hapo nyumbani, maana hata sielewi.
Sasa mamangu, umenipigia simu hapo umenisimamisha njiani. Twende tu nikufikishe.
Hapana baby, inatosha.
Sawa mamangu, naomba uniamini.
Rashid, kama nilivyokueleza, wewe ndo mwenye maamuzi kwenda kudai ile mahari au la, au utasubiri kwamba yule binti moyo wake utakaporudi basi utaratibu uendelee. Wewe ndo mwenye chaguo, wewe ndo mwenye kuchagua katika hili. Lipi sahihi, lipi sio sahihi.
Bwana Mshenga, mimi nakuheshimu sana, nakupenda sana, na ndio maana nilikupa kazi hii. Lakini kauli yangu ya leo naomba iwe tofauti na fikra zako. Nasema hivi, tusiende kudai chochote, kwa sababu aliyekataa ni binti, sio wazazi. Na kama mimi na wewe tutatoka hapa kwenda kudai mahari, ama mimi nitoke peke yangu nikadai mahari kule, tutajidhalili, tutajishusha kwenye ile familia, hatutaonekana tena kuwa sisi ni wa maana. Kwa hiyo tusiende kudai, tuache kama ilivyo.
Pesa ile ni haki yako Rashidi, wala uende kufanya dhulma kule, ni haki yako. Siku zote Rashidi, mchunga mboga na ugali wa kutosha. Na mzali ameamua kumwaga ugali, mwaga mboga.
Waalaikum
Wa alaikum salam bibi wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rashidi. Ndio langu la kukuitia hapa, kuna jambo nataka nikueleze. Rashidi, mbona natafutia matatizo na familia yangu? Tumekaa ndani hatuna amani, ugomvi, maneno maneno kila siku madogo madogo kwa sababu yako Rashidi. Rashidi, hivi hapa mtaani hujaona wasichana wengine zaidi ya kwangu mimi Rashidi? Eh? Rashidi, mimi sikupendi. Ninaye mwanaume ambaye nampenda. Mbona uko hivyo lakini Rashidi, nakuomba usinisababishie ni matatizo akawa mengi kwenye familia yangu. Nakuomba lakini.
Amina, umezungumza maneno mazuri sana. Katika siku ambayo umezungumza maneno mazuri ni leo. Moja ya matatizo unayoyapata wewe pamoja na familia yako mpaka unanikataa mimi ni wewe mwenyewe chanzo. Yaani chanzo ni wewe mwenyewe. Amina, kitu usichokiamini ni kwamba mimi ndio mwanaume wako mtarajiwa. Mimi ndio mwanaume sahihi kwako. Haya yote unayatafuta wewe Amina, sio mimi. Kama ungekuwa umeyaweka katika ridhaa ya nafsi yako, hakika leo usingekuja kuniomba msamaha kwa kuniomba nisiendelee na mchakato wowote dhidi ya barua niliyoleta kwenu. Tatizo unalo wewe, na wewe ndo unaiambukiza familia yako. Nifanye nini? Nakupenda.
Haiwezekani Rashidi. Sikiza nikwambie kitu Rashidi. Sawa? Sio unanielewa? Rashidi, mimi sikutaki. Sikupendi. Naona nakubembeleza sana. Nikwambie kitu Rashidi. Naomba hili swala lisitishe. Yaani uhairishe tu, sitisha kila kitu kwenye hili swala la ndoa. Na hata wazazi wangu mimi sitokuwa tayari kuwakubalia kuhusu hili. Kitakacho kuja kukutokea ama nitakacho kuja kukifanya, Rashidi, tusije tukalaumiana. Nashukuru kwa kunisikiliza.
We Amina. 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 Kaka Mshenga, sicheki kwa kukudharau ama kudharau ulichokisema, hapana. Kipo kitu ambacho nimekikumbuka kinanichekesha. Naomba tubaki kwenye misimamo, ama tubaki kwenye msimamo wangu mimi ambao nimekuomba wewe. Tusiende kudai, tuachane nayo ile pesa, tuache na kuomba sana
Sawa? Dosari ya chakula kuchacha. Kikubwa tuseme inshallah, kwa sababu pia huwezi jua Mwenyezi Mungu ametuepusha na nini, Allah amekuepushia mambo gani.
inshallah. Lakini pia unisamehe kwa kunikuta hivi nilivyo, ni kwa sababu tu niko nyumbani, na nasema hivi kwa sababu wewe ni mwalimu wangu. Usije ukaanza kunisema vibaya kutokana na jinsi ninavyoonekana.
Mimi nimekusoma.
Sawa sawa. Lakini kingine, kama nitatokwa na imani dhidi ya hichi unachonishauri sasa hivi cha kwenda kudai pesa, ikitokea mapenzi yangu bado yakawa vile vile kwa yule bibie, wallahi mimi nitamzidi.
Rashid, hebu kuwa na adabu na ulimi wako. Unaikataa harari kwa sababu ya haramu. Zina inampendeza mtu? Wewe dada yako akiziniwa unajisikiaje? Mazari umeikataa halali, endelea kukataa. Nimekwambia chukua mali yako tukatoe sehemu nyingine. Unasema hajakataa binti, hajakataa wazazi, wamekataa binti. Alafu unataka kufanya nini? Maneno ya kifedhuri hayo. Unataka nusura. Sasa nusura iko wapi unayoitaka? Hiyo ndio nusura. Hasira za mkizi hizo.
Mwenyezi Mungu atanisamehe.
Kikubwa ni kufanya toba.
Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Mama,
Amina mwanangu, umekuwa muunyo na haribikia ukubwani,
kwa nini unasema hivyo mama?
na nilizania kwamba utarudisha furaha katika familia yetu. Hivi Amina, unamsahau Mungu? Na kama ulikuwa hutaki, kwa nini usiniambie mimi Amina?
Nilijua Beni mama.
Beni? Beni ni nani? Beni ni nani?
Ndio mwanaume ninampenda mama.
Unajua kupenda wewe? Na unajua maana ya kupenda? Kama kweli angekuwa anakupenda, angefuata taratibu za Kiislamu. Mtoto wa Kiislamu na mambo hayo wapi na wapi? Amina, unataka kunifungulisha saumu yangu? Amina, unataka kunifungulisha saumu yangu? Toka hapa!
Basi inshallah. Fika nitakufahamisha. Subiri nakupigia. Nakupigia. Samani bibie. Nakuomba kidogo. Dakika moja tu bibie. Nakuomba dakika moja tu. Naomba nitumie dakika moja vizuri, lakini naomba unisamehe.
Bila samani.
Sawa. Najua kuna mengi yaliyopita yanayohusiana mimi na wewe. Kubwa zaidi, bado nina dhamira ile ile ya mwanzo. Nakupenda sana. Pia nakuhitaji zaidi ya unavyofikiria. Japo na imani wewe haunihitaji mimi. Nafsi inaridhaa na wewe Amina. Mimi nikwambie tu, kati ya yote yaliyofanyika, ipo siku utanikumbuka mimi.
Nitakukumbuka.
Utanikumbuka.
Nitakukumbuka.
Ndiyo.
Kama nani? Hivi nikuambie kitu Rashidi. Hujaona wote mpaka Amina. Kuna Mariamu, kuna Mwajuma, kuna Fatuma, sijui kuna nani, kuna nani, kuna nani, mpaka mimi. Ili waje. Kwanza kutiana nuksi tu. Sawa? Afu nikwambie kitu Rashidi, riziki hupanga Mungu, binadamu tu tufanye hivi.
Sasa mimi si riziki yako baba. Tafuta riziki yako inaendana naye. Mimi siendani na wewe. Upo. Alafu sasa nikwambie, siku nyingine ukiniona njiani, naomba usinifuatilie. Na ukiona hii sura, hata napita pale, umenikuta na nani, naomba niache na maisha yangu, jua maisha yako. Sitaki kufuatiliwa na wewe. Sitaki Rashidi, sikutaki. Sawa? Naomba tusifuatiliane. Na kuomba. Sawa? Wapo, bado hujachelewa, si mimi. Mungu.
Amina, najua wapo wasichana wengi, lakini mimi nakupenda.
Wewe usitaki kunibatilisha saumu yangu saizi.
Salamu alaykum mume wangu.
Wa alaikum salam.
Jamani mume wangu. Hivi unajua unanitesa kiasi gani? Sasa kwa nini ulikuwa unataka kunipokelea simu zangu?
Nilikuwa sitaki kupokelea simu zako kwa sababu sikuwa sawa. Sikuwa sawa kabisa, lakini nimekaa, nimetafakari, nimejiuliza, nikaona ngoja nikupokelee. Na ndio maana unaona niko hapa. Unasemaje?
Mume wangu. Hivi kisa cha mtoto ndio kikutoe nyumbani? Na unafahamu wazi kwamba yule ni mtoto wetu. Mimi siwezi peke yangu bila wewe. Na wahenga wanasema mtoto akiinyia mkono huu ukati. Mume wangu.
Pamoja na hayo, lakini mtoto niliyomfundisha maadili, mtoto ambaye nimemzaa mwenyewe, anafikia mahala kama hapa ananijibu vibaya, inaniuma sana. Alafu maadili ya dini kweli.
Hebu turudi nyumbani mume wangu. Hebu angalia jinsi ulivyo kwanza. Eh? Uone kama unanitia aibu mimi mume wangu? Mimi tangu hazijapigwa pasi mume wangu. Madevu yamekujaa mume wangu. Shida yote ya nini mume wangu hivyo? Turudi nyumbani bwana.
Niache mke wangu, nenda kaendelee, nenda kaendelee. Kwani tatizo nini?
Siwezi nikakuacha.
Tatizo nini?
Mimi mke wako na haki. Eh? Na haki mimi mke wako.
Basi kwa hapo haki mimi nimeivunja.
Hapana mume wangu, hatujafikia huko bado. Mimi nakuomba turudi nyumbani mume wangu. Twende nyumbani mume wangu. Twende tukamalize, tukae.
Mimi bwana,
Mimi bila wewe siwezi mimi mume wangu.
niache.
Twende bwana.
Niache bwana.
Twende mume wangu bwana.
Lakini nini, lakini Mama Amina.
Twende bwana mume wangu.
Beni, samahani kwa kuita hapa ghafla. Kuna kitu nataka nikwambie.
Haya, kitu gani tena iko? Maana unajua umenichanganya na wewe kwa nyito. Au ndo tayari umeshaletewa barua unataka kuolewa?
Beni, si unajua kuwa nakupenda sana.
Mimi natambua kuwa unanipenda. Haya, kuna tatizo gani?
Mpenzi wangu, mimi ni mjamzito.
Wewe unataka kuniambia wewe una mimba?
Ndiyo Beni.
Sasa mimba ya nani?
Ya kwako.
Hapana. Mimba haiwezi kuwa ya kwangu. Haiwezi kuwa mimba ya kwangu. Kama mimba ni ya kwangu, nitilie sasa kwenye mfuko. Iwe yangu.
Beni, wewe ndo mwanaume wangu. Wewe ndo kila kitu changu. Wewe ndo rafiki yangu. Wewe ndo unajua usichana wangu Beni. Hakuna mtu mwingine.
Na mimi naweka, wewe unapokea tu. Naweka, unajiachia tu, unajiachia tu mtoto wa kike, unajiachia tu mpaka unapata mimba. Hapana. Nakupa nafasi moja. Nenda kamtafute mwenye ujauzito wake, sio mimi.
Beni, nimtafute nani?
Mtafute mwenye mimba yake. Hiyo mimba mimi sio ya kwangu. Kwanza hapa tunavyoongea sasa hivi, shuka. Shuka kwenye gari yangu.
Beni, mbona sikuelewi lakini?
Utashuka. Usiniletee habari zako. Shuka, shuka kwenye gari yangu. Toka, toka, toka. Shuka bwana ndani ya gari yangu, shuka, toka, toka.
Mama, naomba uniombee msamaha kwa baba. Nitashukuru kama baba atasamehe mama. Kweli nimekosa.
Atakusamea baba yako. Na ndio maana tuko hapa mwanangu. Toa hofu kwa hilo.
Baba, naomba unisamehe babangu. Kweli nimekosa. Nimekosea sana wazazi wangu. Nimekosa sana, naomba unisamehe baba. Samehe mara saba mara sabini babangu.
Amina mwanangu, baba yako atakusamehe. Nyanyuka uende. Kwani baba yako bado ana hasira. Nenda mwanangu. Ba Amina mume wangu, msamehe mtoto. Isitoshe huu ni mwezi wa Ramadhani.
Sina hata muda wa kuinua kinywa changu hiki kuongea na hicho kituko chako. Hiki ni kituko. Nimekaa naye mara ngapi naongea naye, hataki kunielewa. Sio kituko hicho, sio kituko. Sina muda, sina muda. Kaa na zigo lako, zigo usiotaka kumwelekea Mungu. Kafiri, lanatullah. Kwa mafundisho ya mtume gani anayefanya mwanao? Siwezi kumfuata kafiri.
Ba Amina, Ba Amina.
Umepata nini?
Bene, naomba tuingie ndani tuzungumze.
Unasemaje? Yaani tuingie ndani hapa tuzungumze? Eh? Unataka kuniharibia maisha yangu? Unataka kuniharibia maisha yangu?
Bene, mimi nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Unipe ushauri. Unajua wazazi wangu wakilifaa mwili, nitaishi kwenye mazingira gani mimi?
Ah, umekuja hapa kufuata ushauri wangu, si ndio? Mimi nilijua utaniambia kwamba bwana nimeshahangaika, nimempata mwenye mzigo wake. Yaani unakuja hapa tena unaniambia mimi ndo nikupe ushauri. Yaani mimi nikupe ushauri wewe, mimi mganga mkuu? Eh? Mimi doctor. Nikupe ushauri wa nini?
Tambua hii mimba ni ya kwako Bene. Sina mtu yoyote wa kumpa hii mimba. Na siwezi kumkosea Mungu wangu kwa sababu naenda kumpa mtu, naanza wapi?
Sikiliza nikwambie wewe, sikia wewe mwanamke, nitakukata makofi afu nitakukamata iko kichwa chako, nitakifinyanga finyanga, nitakutupa kule. Naongea kauli ya mwisho, step by step out inside.
Usifanye hivyo Bene. Nakuomba.
Toka, sitaki nikuone.
Bene, nakuomba babangu usifanye hivyo. Nishauri kitu. Tena nini wazazi wangu Bene?
Ah, kumbe unataka nikushauri.
Bene nakuomba.
Unataka nikushauri, si ndio? Sasa nisikilize. Umeona hiyo mimba? Hiyo mimba unatakiwa uitoe.
Kata. Nikatoe.
Unatakiwa itoke ndio.
Si nitakufa mimi Bene.
Hauwezi kufa bwana. Bora kufa. Wewe uone kwamba umevunja taratibu za kidini hapo? Uone kwamba umeharibu kila kitu hapo? Hamna maadili hapo yaliyofanyika. Mimba haijulikani baba nani. Sasa inabidi utoe. Tatizo nini? Inabidi hiyo mimba utoe. Huo ndio ushauri ambao unaweza kukupa. Wewe usiogope. Wewe ni binti bwana, wewe ni jasiri. Wenzako kibao wanatoa, mimi nawajua, sio wewe tu. Na sio wa kwanza wewe kufika. Kamata pesa. Nenda.
Bene. Sababu nakupenda tu. Na sababu ya wazazi wangu, sababu nawaheshimu sana. Asante sana Bene.
Hamna jinsi. Hata mimi pia nakupenda. Hata mimi nakupenda.
Mama Amina, anaendeleaje binti yetu? Maana leo siku ya tatu sijamuona kutoka nje. Ana tatizo gani?
Amina yupo mume wangu, lakini analalamika hayuko vizuri
Sasa kama hayupo vizuri, wewe unavyoongea naye, kitu gani kinamsumbua?
sana, tumbo.
Sasa kama analalamika tumbo, ni kumpeleka hospitali akapate vipimo.
Kweli mume wangu unachoongea.
Itabidi wewe uongee naye ujue tatizo gani linamsumbua. Lakini mimi nafikiri wewe hujaongea naye vizuri. Nenda kamwite hapa, mimi nije niongee naye vizuri, afu tutajua la kufanya.
Haya, sawa mume wangu. Amina, vipi tena?
Mama nakufa.
Amina,
Mama nakufa. Mama tumbo.
Ba Amina, Ba Amina, njoo Ba Amina, njoo, njoo Ba Amina,
Kuna nini huko? Kuna nini? Ina maana unashindwa kumchechemeza?
njoo bwana. Ba Amina,
Nini tena? Nini?
hali yake ibadilika,
Vipi?
hali yake ibadilika.
Baba tumbo. Tumbo baba.
Amina,
Nakufa. Nakufa mimi jamani.
nini tatizo?
Tumbo. Tumbo baba.
Tumbo. Hakuna haja ya kusubiri, tumbebe tumpeleke hospitali.
Haya, Amina.
Eh? Haya, inuka mwanangu. Hebu nipishe mimi pamoja na uzee wote, mimi nambeba huyu. Mtu anashindwa kumbeba mwanawe. Dokta, tunataka tujue ni kitu gani kinachomsumbua binti yetu.
Kwanza poleni sana wazee wangu.
Asante, hatujapoa bado.
Nimefanya vipimo ambacho kimegundulika mwanenu alifanya jaribio la kutoa mimba.
Eh?
Yeah.
Ametoa mimba.
Na alifanikiwa.
Allahu Akbar.
Ila jaribio lake pia limeleta tatizo. Kwa sababu imetokea hitilafu kwenye mfuko wake wa kizazi. Sawa mama. Kwa hiyo kutokana na taratibu za kiudokta ilibidi tumsafishe na kumtoa kabisa hicho kizazi.
La haula wala quwwata illa billah.
Kwa sababu kama kingeendelea kukaa basi huenda ingetokea tatizo lingine kubwa zaidi ya hilo.
Eh?
Kwa kikubwa na cha msingi hasa nachowasihi ni muendelee kumpa moyo tu kwa sababu bado ni mgonjwa. Sawa? Ili sawa mzee wangu.
Nimekuelewa.
Kikubwa niwaandikie dawa ambazo ataenda kuzitumia nyumbani ili kuweza kupooza kidonda mapema.
No. Mtoto ana balaa sana huyu.
Utapitia hapo dirishani mzee wangu. Utawapa, watakupatia hizo dawa. Ila kikubwa sana zingatieni sana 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 kumpatia hizo dawa ili aweze kupona haraka. Sawa mamangu.
Tunaweza tukaondoka naye?
Pitieni tu hapo mumchukue, haina tatizo. Lakini kama itatokea tatizo lolote, basi msisite kumrudisha haraka sana.
Asante sana, asante sana.
Poleni sana mzee wangu.
Asante sana. Asante sana dokta.
Asante mzee.
Sikilizia nyumbani.
Haya. Pole.
Bwana Rashidi Salim.
Naam baba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam baba.
Uhali gani wewe?
Alhamdulillah, shikamoo.
Salama. Mbona hivi?
Mke wangu unaona siku kama zinaenda hivi. Kwa hiyo tunaenda hapo kliniki kupata taarifa zake. Nampeleka kliniki.
Aha. Hawe, yani hajiwezi.
Siku zimeshataradadi.
Mashallah. Pole sana mama.
Asante baba. Shikamoo.
Marahaba, marahaba.
Pole.
Shikamoo.
Hai, safari njema bwana.
Usifanye hivi. Usifanye hivi utaumia. Haya baba, haya baba. Pole.
Amina twende.
Mama, sasa unashangaa nini? Wewe ulikataa. Wenzio wala.
Amina twende.
Nikataa wewe na kunifedhesha mimi. Kiko wapi? Mwenzio anapelekwa kliniki sasa. Shauri yako. Nakataa bahati bwana. Tui la kwanza, la pili maji. Ama kweli sio sikia la mkuu huvunjika mguu. Mwanangu, nimejitahidi kukaa na wewe. Nimekuonya sana wewe. Nimejitahidi kukupa neno la Mungu, uelimishwe kuhusu dini, ufuate mambo yanayomfurahisha Mungu, lakini hukutaka kunisikia Amina. Ukamfuata shetani na ukafuata mambo yako ya kishetani. Kwa kweli mwanangu, kama hiyo haitoshi, Amina, umekuja kupata ujauzito nje ya ndoa mwezi huu wa Ramadhani. Ni kosa kubwa sana. Kulikuwa na tatizo gani? Wamekuja watu hapa, wametoa posa, tumepanga mambo ya ndoa, tarehe, amekuja mchumba hapa. Siku ya kuonana na mchumba wako tu, wewe hapa ukatoa maneno ya kashfa mbele ya ugeni na kunisonya mimi baba yako. Lakini malipo yale yote yamekuja kutokea hapa duniani. Mwanangu, umekuja kupata ujauzito nje ya ndoa. Sasa kama hiyo haitoshi, wewe umekuja kuua. Unapotoa ujauzito umeua, ni dhambi kubwa sana ambaye Mungu haitaki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika watu wasiowasamehe ni wale wanaeua. Wewe umeua kiumbe kisichokuwa na hatia. Na haya yote kayatafuta mama yako. Huyu mama yako ndo nambebesha mzigo wa lawama. Mimi nilitoka hapa kwa maudhi kwaya, nikaenda kujificha na kujua mimi mwenyewe simu hizi na hizi. Nilikuwa nakataa kupokea simu zake mpaka nikaamua kuzipokea, tukakutana njiani, akanibembeleza mimi nikarudi hapa nyumbani. Lakini matokeo yake unaona, nilikataa mauzi, nimekuja kupata mauzi zaidi ya haya niliyajua haya yatatokea kwako wewe Amina.
Basi nyamaza mume wangu.
Acha niliongelee hili liwe wazi. Kwani tunaficha nini bwana?
Kuna cha kuficha, binadamu anafichwa. Kwanza namshukuru Allah kwa kunizuia hasira, maana kama nikiendeleza hasira nilizokuwa nazo, huyu hapa hawezi kukaa. Kama mtu anathubutu kuua ujauzito uliokuwa tumboni mwake, mimi hakosi kuniua huyu. Huyu ni muuaji.
Mume wangu usifike huko. Msamee mtoto. Wahenga wanasema maji yakishamwagika mume wangu hayazoleki. Nisamee na mimi mume wangu, ulikuwa unanisii, ulikuwa unaniambia mambo mengi kuhusu mtoto wetu, ila mimi nilishindwa kumlea mtoto wetu. Naomba nisamee mume wangu.
Mwezi wa Ramadhani tunafungulishana mchana mchana kwa maneno ya karaha ya nini? Mimi bora afadhali.
Nakuomba babangu. Baba, naomba nisamehe babangu. Mimi mwanadamu baba. Najua nimekosea sana baba. Ninatambua baba. Ukinifukuza tena wapi babangu? Atakayenisaidia mimi nani baba? Tambua wewe na mama nyinyi ndio pepo yangu. Hakuna mwingine. Mimi ni mtoto tu, nishakosa baba, nimejua kosa langu babangu, nisamehe mimi, nakuomba.
Sawa, mimi nimekusamehe. Allahu yaalam.